Kwenye kesi ya hapa ambayo tuko naiongelea kwenye kesi za resistance unaelewa au bado? Maana nilimuelekeza sana mara ya kwanza. Maybe kama nakumbuka vizuri. Ila usiogope kusema kuelewa. Hello? Mnanisikia hapo? Hapo bro unanisikia lakini? Okay. Posti tumsubiri kwanza. Kama yupo busy sana maybe. Naam. Amna, mimi nilikuwa nakusikiliza na ndo nilikuwa nakusikiliza kwanza. Okay, sawa, tuendelee. Ah, okay, sawa. Ndo nilikuwa nakuulizaje hizi kesi za high high na high low na jinsi market inavyofanya retracement, unakumbuka au turudie tena? Ah, okay, sawa. Sasa twende kwenye change of structure. Tulikuwa tumesemaje? Kwa hii movement ili kuona kwamba soko limeanza kubadilisha uelekeo wake. Sawa? Hapa ilikuwa imekupa uptrend uptrend mpaka likakupa hizi high. Ndio nilikuwa naenda kutype kwamba ile move ikishindwa ku break previous high, maana yake inatengeneza kitu kinaitwa nini? Equal high, si ndio? Ehe, equal high ni high ambazo ziko same. So ikitengeneza equal high ikaja ika break high low ambayo ni hii hapa chini, si ndio? Ni information kwamba tumeanza, kuna introduction ya downtrend. Intro, sio kwamba imekamilika downtrend. Ikija ika break high low ambayo ni hii hapa. High low. Tupo sawa? Hapo tayari tumepata intro ya downtrend. Then ikija ikatengeneza anaanza hii push ambayo inaenda kutengenezwa hapa, maana yake kinachotengenezwa hapa ni high low nyingine, kwa sababu ipo at the same high low. So hiyo move ikishindwa kuendelea kwenda ku break level za huko juu ikageuka, it means tutaita high low, and then ikija ika break ili eneo hapa, huku chini itakuwa imeacha kitu kinaitwa nini? Lowest low. Umenipata? Hapo tayari sasa tunaona kwamba downtrend imeshaanza kuonekana, yani downtrend tayari, soko limesha change structure. Umenipata au nimewachanganya? Bro, hapo tuko sawa? Hii ni change from uptrend to downtrend. Kwa hiyo utakuta soko linaanza tena ku behave hivyo sasa, litakuwa linaenda linarudi tena linatengeneza hizo high low, linaenda hivyo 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 hivyo. Sasa ni jinsi gani tena utaona kwamba soko limetoka kwenye downtrend iliyokuwa ipo nayo na linaanza kutupa uptrend. Sawa? Hapa ndo tunaenda kupitia. So kwenye na Yani details ya kwanza nimewambia kwamba tulikuwa tunatoka na uptrend huku, tukawa na hii hapa ilikuwa ni high high, sawa, hii ilikuwa ni high high, sawa, hii ambayo nimeimark hapo. And then kwenye hii eneo la juu tukapata high ya kwanza ambayo ilikuwa ni hii hapa. Kawaida hapa tulikuwa tuna information zozote kwamba tunarudi chini, tuko sawa? Hii hapa high high. Soko likakupa high low, si ndio? Likakupa impulsive move ambayo tulikuwa tunategemea kwamba liende lika break hiyo high high na litutengenezee tena high nyingine, bali likatengeneza equal high, yani ile high ya kwanza na high ya pili zilikuwa at the same level, na movement ikaja ika break high low hii hapa, si ndio? Kwa hiyo hichi kitendo hapa ni kwamba soko limeshindwa kuendelea, continuation ya uptrend imestuck, si ndio? Hii ni kwanza ni dalili ya kwamba continuation imefanyaje, imesimama, haiendelei hapa. Hii ni information ya kwanza, sio kwamba tunaenda chini. Unaona?
Kitu kilichokuja kutuonyesha kwamba tunaenda chini ni baada ya soko ku break high low, likatengeneza lowest low. Kwenye kurudi likashindwa pia kuibreak hii high ambayo limeiacha, bali likaja tena ku break lowest low. Kwa hiyo tayari confirmation ya kwamba tunaenda chini imepatikania wapi? Hapa sasa. Hapa hivi. Sio umenipata hapo au tuko sawa? Ehe. Kama una swali unauliza. Mara zote ipo hivyo. Au kunaweza kuwa kuna consolidation ya muda mrefu ambayo inatengeneza iko high nyingi sana and then inafanya breakout ile consolidation. Iko high kama hivi. Si kikubwa tu ikupe information kama hii. Kikubwa ikupe information kama hii. Yaani shindo ku break previous high, ije break high low, itengeneza ile lowest low, i break na lowest low. Sasa hii matumizi yake hizi change of structure zina matumizi mawili. Ukizitumia kwenye time frame kubwa zinatumika kama reversal, kwamba kuona soko limeanza kubadilisha trend ya muda mrefu. Tupo sawa eh? Likitokea kwenye time frame ndogo kama 5 minutes huwa tunazitumia kama confirmation za entry. Nitawaelekeza, bado hatujafika huko. Kwa hiyo muwe wavumilivu kidogo. Ila kwa sasa hivi eleweni tu taratibu, mwende tu kidogo kidogo, maana tukianza tukiona kuhusiana vitu vya mbele inakuwa inawachanganya. Twende taratibu taratibu, mwisho wa siku tunamaliza, si ndio? So hiyo ilikuwa ni from uptrend to downtrend, tunaenda kupitia downtrend to uptrend. Same. Downtrend inakuwa inakupa lowest low, high low, lowest low, high low, lowest low, high low, and then inakuja inakupa lowest low, inakupa high low, inakupa lowest low, inatengeneza equal lowest low, ina break high low. Ikija kulitest kwenye ile high low ika break another high high, we are good to go. Maana yake change of structure exactly imepatikania hapa. Tupo sawa? Nimewachanganya? Sarafina, nimekuchanganya hapo? Kwa hiyo hizi hapa zilikuwa ni equal lowest low, soko limekuja lika break hii hapa high low and then nimechange namna hiyo. Sawa? So change of structure imepatikania kwenye hii position hapa. Hii ndio change of structure iliyopatikania, lakini sehemu ambapo soko lilistuck kwenda chini ni hapa ambapo li create nini? Iko high. Tupo sawa? Baada ya hapo tunaenda kwenye uhalisia kama hakuna swali. So hapo ta reset chart kama hivi, alafu tutaweka line chart ili muone vizuri. Mnaona hii move hii hapa kuanzia hapa, mnaona kuanzia hapa kwanza. Mnaona hii ilikuwa ni uptrend, si ndio? Hapa soko limetengeneza iko nini? Alafu baada ya kutengeneza iko high likafanya nini? Lika break high low, si ndio? Hii hapa, si ndio? Hapa hivi, ngoja ni mark. Hii hapa chini, si ndio? Baada ya hapo likaja lika break lowest low hii hapa. Then likaenda chini, si ndio? Same lilipofika huku chini lilikupa first lowest low hii, likaja likakupa second lowest low, lakini likarudi ku break tena, ingawa likutengeneza iko low sometimes huwa haitengenezi, lakini ilivyorudi likaja lika break hizi high low hapa, likaamua kuenda tena uptrend. Kwa sasa hivi lilipofika, mnaona ninachokifanya, linafanyaje? Lina consolidate, si ndio? Ulikuwa unasikiliza kweli au ulikuwa busy kidogo? Ah, okay. Turudie. Haya. Tumesema kutokea huku, unaona hii move hii kutoka, hii ni chart ya uhalisia sasa, sio kucholewa cholewa, ndio maana kidogo inakuwa complex. Unaona? Hii hapa ilikuwa ni uptrend, sio? Hadi hapa. Hapa juu likatengeneza nini? Si iko high, si ndio? Ehe. After kutengeneza iko high, tukaona lime break nini? High low. Hizi hapa zilikuwa ni iko high hizi mbili ambazo haiku break high nyingine. So tukaona soko lime break nini? High low, si ndio? High low. Baada ya ku break high low, maana yake hapa chini ika create lowest low, si ndio? Na hiyo lowest low ikafanya lika break, maana yake tayari details za downtrend tulizipatia hapa.
Soko lika trend hadi huku chini, si ndio? Limefika huku chini tena lika change. Sawa, lika change from lilikupa lowest low ya kwanza ambayo ilikuwa ni hii, likakupa lowest low ya pili, lakini lilivyokuja kufanya pullback lika break hadi high low huku juu. Hapa. Lika break hii high low. So after break high low lika change from downtrend likakupa uptrend. Si mnanielewa hapo? Hii ilikuwa ni lowest low. Tunaelewana kweli au mambo yameanza kuwa mengi? Sarafina? Okay. So ipo hivyo. Siwafundishi vingi, najua nikiongezea hapa tukianza kusema kutoka kwenye consolidation kufika huko, najua tu kesho nitakuwa naongea peke yangu. Kwa hiyo it's better nikaishia hapa kuliko kuja kurudia upya. Uliza, lakini tunaishia hapa. Session yangu itaishia hapa kwa sababu tulipofikia sio kwamba yani mimi najua tutamaliza mapema. Sio kwamba labda eti tukiendelea mimi mkitaka tusome tumalize kila kitu leo kinaisha leo, lakini najua mtaelewa. Kwa hiyo hiki tulichokisoma hapa kakirudie kwanza, utakiona ni chepesi kwa sababu nakielezea mimi. Kakirudie wewe, uangalie, ukutane na maswali sessions zinazofuata kesho, tuulizane maswali yale. Then tuna jump na position nyingine. Mwisho wa siku tunamaliza. Maana tupo kwenye analysis sasa hivi. Unaona? Tupo kwenye analysis. Yeah, mimi sioni kama ni kuna haja ya kuna nini. Hapo swali lako lilikuwa ni lipi? Kwa sasa hivi hapo soko lina consolidate. Ukiangalia candlestick chart. Unaona lipo kwenye consolidation. Sawa, na hii ni consolidation. Si ndio? Kwa hiyo tunasubiri nini? Ni decide lipo kwenye indecision, yani linashindwa, halina decision sasa hivi, halina uamuzi. Kwa hiyo decision ikipatikana chini, maana yake tunarudi wapi? Decision ikipatikana juu, tunaenda juu. Lakini kuna sababu nyingi sana ambazo zinatakiwa tuzizingatie baadaye tukisoma huko. Nenda taratibu, sitaki kuwachanganya. Nikiwaambia tuanze kuzingatia time frame coordination chini mtachanganyikiwa. Kwa sasa hivi muelewe hivyo kwanza. Hapo kaka ulikuwa na swali gani? Naam. Sawa. Yule JPY ngoja niangalie. Time frame ipi yupo? Unaikumbuka hii analysis bro, ilikuwa ni ya jana. So unaona ilivyo ilichokifanya? Nilikwambia tunasubiri nini? Decision, si ndio? Decision si ni hapa. Soko lime drop. Yeah. Kwa ni hivyo. Time frame ipi? Okay, sawa, hii hapa. Kesho kwa hapo ngoja tu niwape chance ya kwenda kukaa kutulia. Kesho mtashare chat. Mtawasikiliza mimi. Sio kwa kuongea hivi, kwa kuongea hivi sidhani kama tutaelewana. Nataka kesho mwe mnanicholea hivyo, mnanielekeza, mimi nawasikiliza tu. And then baada hapo tuna shift kwenye position nyingine. Kwa sasa hivi take two time, kapitie vizuri, kesho sio mbali. Kama kutakuwa kuna mistake tutarekebisha kesho. Kwa sasa hivi hicho ulichokielewa kakirudie kwanza. So hapo hii video nitawatumia baadaye kidogo. Au naweza kuiupload YouTube nikatumia link. Sawa.